Baada ya kumjua Kristo, baada ya kuzaliwa mara ya pili, mtu anatoka kwenye uzao wa Adamu anaingia kwenye uzao wa Kristo.
Because after knowing Christ, after being born again, a person comes out from the generation of Adam and enters into the generation of Christ.
Uzao wa Adamu mpaka leo ndio huu ambao unaonekana duniani.
The generation of Adam is which is seen in the world until today.
Yeyote ambaye anazaliwa katika namna ya kukutana kwa baba na mama,
Anyone who is born from the father and mother,
maana yake anazaliwa katika uzao wa Adamu wa kwanza.
it means they are born from the first generation of Adam.
Maana yake huyo mtu anaitwa mwanadamu.
That person is called a human being because his nature is Adam.
Kwa nini? Kwa sababu asili yake ni Adamu. Anabadilishwa pale ambapo anampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
He's transformed when he receives Christ to be the Lord and the Savior of his life.
Ndipo ambapo kwa sababu ndio maana kunaitwa kuzaliwa mara ya pili.
To be born again.
Anazaliwa upya kwa jinsi ya Roho, ambapo kuzaliwa upya kwa jinsi ya Roho kunaleta matokeo katika nafsi na mwisho wa siku kutaleta matokeo katika mwili.
He's born again in the form of the Spirit. Being born in the Spirit brings results from the soul and bring results to the body.
Lakini roho ndio inaanza kuokolewa,
But the Spirit begins to be saved.
inafuata nafsi, inafuata mwili pia.
It follows the soul and the body.
Sasa yeyote ambaye anazaliwa mara ya pili kupitia kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, automatically anatolewa kwenye ule uzao wa Adamu wa kwanza.
Anyone who is born again automatically is taken out from the generation of the first Adam.
Maana yake huyu mtu sio tena mwanadamu, bali anapita, anakuwa zaidi ya wanadamu, kwa sababu uzao wake tena hautokani na Adamu, hautokani na jinsi ya kibinadamu, hautokani na mwili, hautokani na damu, bali unatokana na Mungu ambaye ni Roho.
This person is no longer a human being. He becomes more of a human being.
Oh yes.
Ndicho hichi ambacho kimezungumzwa kwenye Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
It is what is spoken in John chapter 1 from verse 12.
Mungu.
ndio wale waliozaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya mwili wala mapenzi ya mtu. Halo, manake
Hello.
Hello.
huu uzao hautokani na damu, hautokani na mapenzi ya mwili, hautokani na mapenzi ya mtu.
This generation is not the outcome of blood, not from the desires of the flesh or desires of a person.
Kwa maana yake hawa watu sio wanadamu, wamepita zaidi ya wanadamu, kwa sababu wameingia kwenye asili nyingine, sio ile, wametoka kwenye ile asili ya kwanza ya Adamu.
It means these people are not human beings. They have passed through human beings.
Oh yes.
Halo,
Hello.
Hello.
wangapi wananielewa? Ndio maana leo hii ukiniita mimi mwanadamu na kushangaa, kwa sababu nilishatoka huko, nilishapita huko, mimi ni zaidi ya mwanadamu.
When you call me a human being, I'll wonder at you. Because I'm out from there. I've passed through there. I am more of a human being.
Halo,
Hello.
Hello.
halo.
Hello.
Hello.
Maandiko anasema hata imekuwa mtu kariba hazukadia, sio mwanadamu. Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, rabahajekedia.
Not a human being. When a person is in Christ Jesus,
Oh yes.
Kitendo cha wewe kuwa ndani ya Kristo Yesu, umetoka kuwa mwanadamu, umekuwa mtu, sio mwanadamu. No, hata imekuwa mtu. Kwa nini?
a person.
Akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Rabahazia tuva. Halo.
Hello.
Hello.
Sasa hapa tunauzungumzia huu uzao huu wa Adam, the firstborn. Baada ya Ibilisi kuweka mbegu kwa baba, anakuja kuweka mbegu kwa firstborn. Rakadia suva.